Amempa onyo Andrew Kibe ambaye unafahamu hivi karibuni amekuwa mtu ambaye anawakemea watu sana. Tuliona akimkemea Jalango na sasa ameamua kumkemea Eric Omondi kupitia video ambayo alishare. Andrew Kibe amekuwa akicriticize hawa watu kwa sababu wanadai kwamba wana support ushoga hapa nchini Kenya. Kwa sababu unafahamu Jalango kuna interviews mbili ambazo alizifanya hivi karibuni ambazo alifanyia huyu Mtumba guy ambaye alikuwa akivaa nguo za kike, lakini pia alifanyia yule Kinuthia wa TikTok ambaye alikuwa anavaa nguo za kike pia. Sasa Eric Omondi unafahamu amekuwa akifanya vitu vingi sana akiwa amevaa nguo za kike, na hivi karibuni alimuendorse Jimmy Wanjigi, lakini wakatoa nyimbo ya campaign ambayo walikuwa wamevalia nguo za kike. Eric Omondi amepigwa makeup pale safi, na basi Andrew Kibe akaamua kureact kwa hicho, na Eric Omondi pia akaweza kumpa onyo. Hiki ndicho Andrew Kibe alichokisema wakati ambapo alikuwa akimwelekeza Eric Omondi.
Man, niliona Eric Omondi. Eric, I'm talking to you, man. Nilimwona amefanya video juzi. Amejivaa kaa dem. Amepaka mpaka makeup kila kitu, amejivaa kaa dem. Selling a political candidate. Nikajiuliza why? Why? I don't have to dress like women to talk to women. If I want to talk to women, I can just go talk to them. Si lazima. Women respond to strength. They respond to men. Why would I dress like a woman to go talk to women? Go tell women, hey, we need your support as women. Come here and support us, men. But now I'm going as a woman. What am I saying? ID yako imeandikwaje? Ama ni Erica. Erica Omondi. Erica, by the way, you need to change your ways.
Baada ya Andrew Kibe, sasa hii ni baada ya Andrew Kibe sasa kushare hiyo video katika official Instagram yake, Eric Omondi ameamua kumpa onyo kwa kushare hiyo hiyo video katika official Instagram yake na kuambatanisha na hii caption ambayo inasema, wewe Kibe, this is your first and last warning. Ukiendelea nitatafuta masanitizer zako na cousins wako, niwafinye niwadinye hey, yeah. Alafu nikuje hapo Amerika nikulambe shingo na hizo nipples zako idiot. Mtazamaji wa Swift Media, sasa hii nadhani itakuwa ni vita nyingine ambayo hey, du jamani, sasa hii itakuwa balaa ujue mtazamaji, kwa sababu sasa inaonekana Kibe ameamua kuwaingilia wote wale ambao wanafanya hivi vitu. Alimuingilia Jalango, basi Jalango akamjibu vibaya sana. Sasa ameamua kumwingilia Eric Omondi, naye Eric Omondi umeona vile ambavyo ameamua kumjibu. Sasa hii ni vita baada ya vita. Mtazamaji, unadhani kile ambacho Andrew Kibe anakifanya ni kizuri, na unadhani majibu ya Eric Omondi yako namna gani kulingana na wewe mtazamaji wa Swift Media? Hebu niambieni jamani, nataka nikusomea comments kadhaa hapa, nikianza na ya Mulamwah ambaye alisema violence pro max. Kaka J the official, the king official anasema Eric Omondi, nyinyi ndio mna entertain this stupid nigger. He is too idle. Sisi wa Kenya hata hatujui huyo mshamba ni wa wapi. Mtu necessary hapa anasema you have woken up this morning to choose violence. Okay. Unaona kiasi gani watu wanaona sasa hii itakuwa ni vita. Nairobi Spotlight anasema akadinya watoto wa high school wenye hawajui kuosha yeah. Jamani, matusi hapa. Mwingine anasema huyu mwanaume ni kama anadi matako. Nini anauliza wanaume wenzake, mara kule Jalango, mara huku unasumbua na president. Umeenda US ukakuwa mtu blood fucking sana. Jamani. Mwingine anasema huyu jamaa he's on another level of mediocre. Okay. Mwingine anasema ukiwa na harusi okay. Mwingine anasema ni kife. Mwingine anasema njoo, okay. Kuna kaukweli hapo. Mwingine anasema my country Kenya. Mwingine anasema hujamwambia poa. Mwingine anasema lamba hiyo gaidi shingo. Mwingine anasema lakini bado bado haiwezi.
violence huku. Mwingine anasema yes, asiyaishi maisha yake, he has his bad sides, mwambie maisha Ogwadi. Okay, sawa sawa. Mwingine anasema huyu anaongeaga sana, si anyamaze. Mwingine anasema lakini wewe kubali kuambiwa kitu Eric Omondi. Maji, sijui maoni yako ni yapi kutokana na hiyo response ya Eric Omondi, lakini pia kulingana na kile Andrew Kibe alichokizungumza. Hebu niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.